Billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi chetu hiki, kipindi tunachoangalia mambo ya akhlaq, maadili mema. Jina langu ni Hassan Roki, andamana nami hadi tamati ili tuweze kufaidika pamoja. Katika vipindi vilivyopita na hasa kipindi kabla ya hiki, tulikuwa tunazungumza kuhusu umuhimu wa ukweli na madhara ya uongo. Tukasema faida zake ni kwamba mwanadamu atakuwa ni mwenye kupata fanaka katika maisha yake, na akitaka kufanikiwa katika kazi zake basi lazima awe ni mwenye kusema ukweli. Inasimuliwa katika hali hii ya mambo ya ukweli kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mmoja katika maswahaba anasema alipokuwa mdogo, Mtume Muhammad alikuja katika nyumba yao kwao akiwa yeye anacheza, kisha mama yake akamuita ndani, fulani, ingia ndani. Basi Mtume akamuuliza yule mama, unamuitia nini mtoto? Yule akasema, nataka nije nimpe tende. Mtume akamwambia, lau utakosa kumpa tende, basi utaandikiwa dhambi moja. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa ni uongo. Yeye amemuita kumpa mtoto tende na hajampa tende. Kwa hiyo tujizatiti sisi tuweze kuwa kweli hata kwa watoto wetu. Ndiyo tunataka kuwatuliza wanapokuwa wanalia, ndiyo tunataka kuwatuliza wanapokuwa na fujo, lakini kuwatuliza huku si kwa uongo. Sema ukweli kila wakati. Ikiwa huwezi kutimiza anachokitaka, mwambie kwamba huwezi na utajizatiti labda, na uwe unajizatiti kweli katika kumtafutia kile ulichomwahidi. Leo tuongee kuhusu kitmanu sir, kuficha siri, jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini kabla hapo nitangulize utangulizi, nao ni kwamba Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, amemuumba ni kiumbe asiyekuwa mkamilifu, ni mwingi wa kusahau, ni mwenye mapungufu, anakosea sana. Na alipomuumba hivi pia akampa kitu ambacho kinaitwa hubbul kamal, anapenda ukamilifu. Yani anapenda ukamilifu na kuchukia kasoro na upungufu. Mwanadamu yeyote awaye yule ambaye ni kamili, ambaye ni salama, yani hajatoka katika hali ya kawaida ya ule binadamu, atakuwa na sifa mbili hizi, kwamba anapenda ukamilifu na anachukia mapungufu. Katika ukamilifu ni kwamba sifa zake nzuri peke yake ndizo anazopenda zienezwe mbele ya watu, anapenda asifike kwa mambo mazuri, na hii ndiyo inayopelekea mpaka watu wanafanya riaa, kujionyesha mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anataka mbele za watu jina lake libakie kuwa ni zuri, hata siku moja hataki asemwe kwa mabaya. Na haya ni maumbile, anakimbia sasa, kwa sababu kusemwa kwa mabaya ni upungufu, na mwanadamu hapendi upungufu. Na kuwa anasemwa kwa mazuri, basi mwanadamu huyu anaona kwamba ni ukamilifu na kila mahali. Wakati mwingine pia anakuja anauliza watu, vipi, nimekuwa sawa? Mara nyingi watu huja wakitaka tathmini. Tathmini inakuja inafanya nini? Tathmini inakuja inataka kuziba mapungufu na kuboresha zaidi yale makamilifu yaliyokuwa pale. Yaani mtu anakuja anakuambia nisikilize, kwa mfano yuko kwenye mimbar anatoa hotuba, anazungumza na amemwambia mtu, wewe hakikisha kwamba kila kosa unalolifanya liwe ni la kilugha, liwe ni la kielimu, kusoma aya makosa au kuleta kunukuu aya kimakosa, kunukuu riwaya kimakosa, ziandike. Baada ya hotuba nikishashuka mimbar uniambie makosa yangu ni yapi. Hii watu hufanya kwa roho safi. Kwa nini? Kwa sababu hataki mapungufu, yeye anataka ukamilifu. Yani hata hapa katika hii video Sheikh Muhammad ambaye ananirekodi lazima atakwenda atakaa tena aiangalie kuondoa yale makosa makosa. Kwa nini? Kwa sababu panapokuwa pana makosa, hii ni aibu, na ni lazima aifiche hii aibu isionekane kwa watu, apeleke kitu ambacho ni kizuri, asifiwe kwamba kazi yake ni nzuri, kwamba anaijua kazi yake. Kinyume chake ni kwamba kama itaenda na makosa, watu watajua kwamba huyu kazi yake hajajua vizuri. Kwa hiyo ni maumbile ya mwanadamu kwamba yeye aepukane na mapungufu na ashikamane na yale ambayo ni ya ukamilifu. Katika vitu ambavyo mwanadamu anajizatiti kuhakikisha kwamba amefikia ukamilifu ni kujaribu kueneza, kama tulivyosema, sifa zake nzuri na kuzificha zile mbaya. Hapendi yeye mwenyewe sifa zake mbaya kutoka. Sasa ikiwa yeye mwenyewe hayuko tayari kutoa sifa zake, Bila shaka mimbabi aula asingetaka mtu mwingine azijue siri zake, na akija akizijua siri zake humuomba sana kumhifadhia zile siri zake, asizitoe kwa watu, kwa sababu akizitoa kwa watu hii ni aibu, ni sifa mbaya, huenda zikawa zinaenda kwa watu na zitakuwa ni zenye kumdhuru katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo mwanadamu anakuja anataka kuzificha siri, na ndio maana Uislamu ukasisitiza umuhimu na dharura ya kuficha siri, kwamba mtu atakapokuamini na siri yake basi wewe ni uhifadhi. Mtume Muhammad anasema, man samia min rajulin hadithan la yashtahi an yadhkuruhu anhu fahiya amanatun, yeyote yule katika nyinyi atakayesikia maneno kutoka kwa mtu na maneno haya huyu mtu aliyasema asingependa yatangazwe, asingependa yatajwe kutoka kwake, basi hii ni amana. Wa in lam yastaktimhu, na hata kama huyu mtu aliyasema hadharani bila kuyaficha. Umemsikia Roki amezungumza maneno hadharani, ameyasema na hajataka wewe uende ukanukuu tena ukasema kwamba fulani amesema. Hii ni amana kwako, hata kama hakujificha yeye kuyasema, hata kama yeye hakuificha hii siri yake, lakini akiwa hapendi wewe umtangaze kwa hali hii, basi wewe inakuwa ni amana kwako, na ukienda ukiitoa hii siri hii utakuwa umemdhulumu huyu Muislamu mwenzako au huyu mwanadamu. Ni muhimu kwamba tufichiane siri, tusitangaziane siri zetu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu hapendi siri, yani inaitwa siri kwa sababu huyu hataki iende kwa watu. Na kwa nini hataki iende kwa watu? Kwa sababu hataki watu wayajue yale, yani kwake anaona ni kwamba ni vibaya watu wakiyajua yale, kwa hiyo anajizatiti kuihifadhi ile siri. Wewe ukaja ukaijua ile siri ukataka kuifanya nini? Kuitoa kwa watu. Adhabu yake ni nzito, madhara yake ni makubwa, athari zake ni mbaya katika jamii, kwako wewe unaitoa siri za watu na kwa yule ambaye umemtolea siri zake. Kwa hiyo tujue kwamba kitmanu siri ni moja katika misingi mikubwa ya akhlaqi ambayo wameisisitiza sana maimamu. Angalia Bibi Fatima Zahra alayha salam alipokuwa anaaga dunia alimwachia usia Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam, akamwambia nizike usiku na kwa siri na lisijulikane kaburi langu liko wapi. Imam Ali miaka yote ameishi na hii siri. Watu wamekuwa wakimuuliza, tuambie sisi tutataka kwenda kumzuru bibi. Akasema la, Fatima aliniambia nisiseme. Watoto wake walikuwa wanajua, lakini kila akiulizwa nasema la, sisi mama yetu alisema tusiseme hii siri. Nasimuliwa kisa kwamba mmoja katika Mashia alimtaka Imam Zaman alayhi salam amuoneshe lilipo kaburi la Bibi Fatima Zahra alayha salam. Akasema nataka niende nikamzuru maimamu wote, masumini wote waliofariki wana makaburi, wana haram, tunaenda tukiwazuru, lakini huyu bibi mkuu hatuna sehemu ambayo tunaweza kwenda kumzuru. Imam akasema siwezi nikakwambia kitu hicho, na unajua kwamba mimi siwezi, kwa sababu hii ni siri ambayo tumeaminiwa, ni amana tumepewa, tusiseme. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewaekea bibi mwingine anaitwa Fatima al-Masuma Qum na manzila yake. Kile ambacho nakitaka kwa Bi Fatima Zahra, basi nenda ukipate kwa nani? Kwa Bi Fatima al-Masuma ambaye ni dada yake Imam Ar-Ridha alayhi salam. Na hii ni moja katika utukufu na fadhila za huyu bibi mtukufu Bibi Masuma ambaye amezikwa katika mji mtukufu wa Qum. Watu wa mzuru, ziara yake ipo, ni maarufu katika vitabu, katika mtandao. Andika ziara ya Bibi Fatima al-Masuma ukiwa hata uko mbali, mzuru, kwa sababu kile ambacho wewe unakitafuta kwa Bibi Fatima Zahra alayha salam, Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia kwamba ukipate kwa huyu bibi mtukufu. Tumzuruni sana huyu bibi. Assalamu alayki ya Fatima al-Masuma wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hiyo mazungumzo yetu yako katika kuficha siri. Maimamu walichukulia jambo hili kuwa la umuhimu sana, kuzificha siri.
Wale ambao wanakutana na imamu wetu wa zama huwa wanapewa sharti la kuficha siri. Wale waliokuwa ni wafasi wa Imam Al-Hasan Al-Askari alayhi salam wakati ule walikuwa wamepewa masharti ya kuficha siri, kwamba wasitoe siri ya kuzalia kwa Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Maimamu wetu wote ima wamepewa sumu ama wameuliwa kwa upanga. Watawala walikuwa wanajaribu kuhakikisha kwamba uimamu hauendelei. Kisa cha Karbala ni moja katika vile visa ambavyo vinathibitisha jambo hili, kwamba Imam Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin alikuwa ni mgonjwa na hili ndilo linamnusuru yeye kutouawa, lakini watu walikuwa wamedhamiria kwamba huu uimamu tunaomaliza na hawa watu watakuwa wamebakia bila kuwa na mtu yeyote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima hoja yake itimie, na akambakisha Imam Ali ibn Hussein Zainul Abidin alayhi salam. Kwa hiyo utapata kwamba maimamu walikuwa wanatafutwa kuangamizwa. Walikuwa watu wanajua ujio wa Imam Al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, na kwamba huyu mtu huyu atakuwa ni mwenye kutawala na atawaharibia njama zao hawa watu, atakuwa ni mwenye kupigana na dhulma, na hawa ndio madhalimu wa kwanza, hasa makhalifa wa Bani Abbas. Kwa hiyo walikuwa wanafanya bidii sana kuhakikisha kwamba kwanza imamu hajazaliwa, na hata akizaliwa wawahi kummaliza na kumuondoa katika ulimwengu huu. Ikawa ni lazima mazazi yake huyu mtoto Imam Al-Mahdi yawe yatawekwa katika siri, na uje uzito wa mama yake Imam Zaman, yani mimba aliyokuwa amebeba Imam Zaman haikuwahi kudhihirika hata kwa wale waliokuwa ni wajakazi pale ndani, wasaidizi walikuwa wamewekwa kama vibaraka na watawala wa Bani Abbas, kwamba waangalie ni yupi katika wake wa imamu atakayekuwa ni mjamzito. Na siku alipofika siku ya kujifungua, Imam alimwagizia Bibi Hakima ambaye ni shangazi yake Imam Zaman, dada yake Imam Hasan al-Askari, akamwambia kwamba njoo, kuna mtoto atazaliwa. Bibi Hakima akauliza, kutoka kwa mkeo yupi? Akasema kutoka kwa mke wangu fulani Narjis. Basi bibi huyu akawa ni mwenye kushtuka, kwa sababu hakuna alama ya ujauzito ulikuwa inaonekana. Siri ilikuwa imewekwa na Mwenyezi Mungu alitaka hii siri ikamilike. Hii inaonyesha umuhimu wa kuweka siri, na ikawa kila ambaye ni sahaba wa imam pale katika kukuzwa kwa imam alikuwa anashurutishwa kuweka siri na kuhakikisha kwamba haitoi hii siri ya Imam Azama ili isije katoka. Ni muhimu sana kuweka siri. Usitoe siri zako kwenda kwa watu. Maimamu wanatuambia kwamba usimwamini mtu na siri zako, kwa sababu huyu mtu akiwa ni mwema, kuna siku huenda akaja akateleza akaitaja hii siri uliyomwambia, na ni aibu. Ama akiwa si mtu mwema, ni mtu mwovu, akaja akaimwaga mbele za watu, na basi ikawa wewe umeangamia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuficha siri. Hizi ni katika siri ambazo au ni katika wasia na advices ambazo tunapewa na maimamu wetu kwamba mtu lazima afiche siri zake. Na hapa ni katika makamu ya mtu mwenyewe binafsi. Itakuwaje ikiwa sasa ni mtu mwingine, ni siri za mtu mwingine? Ni lazima tuhakikishe kwamba tunazificha, kwa sababu ukijua siri ya mtu hii huwa ni amana na hutakani kuitoa abadan katan. Ni lazima uhifadhi, kwa sababu katika kuhifadhi kuna mlinda yule bwana asiweze kupata aibu. Madhara ya kufichua siri za mtu ni zipi? Ni nini madhara ya kufichua siri za mtu? Mtu amekuamini na siri yake na wewe ukaenda ukaifichua, ukaanza kumtangaza. Madhara yake yanakuja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, amali zako za miaka 30 kwa mujibu wa baadhi ya mapokezi zinakuwa zimefutwa. Zinafutwa amali zako za miaka 30 zinakuwa zimepotea kabisa. Zinakwenda wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kujua. Akaja mtu akauliza, akamuuliza Sheikh Qaraati, ni vipi wewe mnasema nyinyi kwamba mtu kwa kumsengenya tu mtu, kwa kuficha siri za mtu, kwa kumtuhumu mtu, basi amali zake za miaka 30 zinakuwa zinaondoka? Akamwambia jibu zuri sana Sheikh Qaraati katika hotuba zake, asikize mtu kama anaelewa Kifarsi. Akasema, wewe unapokwenda kutoa siri ya mtu, unapokwenda kumsema mtu, kumsengenya mtu, unapokwenda kumtuhumu mtu, huyu mtu ana siri ambayo ameificha miaka 30.
Miaka 30 ameficha siri yake, amebakia ana uso mbele ya watu. Wewe ndani ya dakika moja ama dakika mbili umekuja umeuvunja huu uso wake, umemweka hadharani, umemvua nguo, amekuwa tena hana heshima katika mujtama. Baada ya miaka 30 ya bidii zake zote za kuweza kuficha siri yake, wewe ndani ya dakika moja umekuja ukaitoa siri yake na ukamharibia mambo yake yote. Kwa nini katika jambo hili lako la dakika moja usiondolewe matendo yake ya miaka 30? Yani athari ya tendo lako, madhara ya tendo lako, athari yake ni hii kwamba amali yako ya miaka 30 iwe itaondolewa, isiwepo. Kwa hiyo ndugu Muislamu, kuwa makini sana. Kumfichia mtu siri ni kumwekea na kumhifadhia heshima yake. Yeye kama mwanadamu hata kama ni adui, hata kama ni adui, amana amekuachia, ni siri yake, amekuja amekwambia. Daktari, mgonjwa amekuja ni mgonjwa, usianze kutoa siri kwanza kuambia watu kwamba huyu fulani alikuja na ugonjwa fulani. Mwalimu, mwanafunzi amekuja ana shida, usije ukaanza kuzitoa aibu zake mbele za wanafunzi wengine, hapendi. Mzazi, kama mtoto wako unamjua kwamba ana aibu fulani na watoto wengine hawajui, usizifichue aibu hizi kwa watu wengine. Hivyo hivyo kwa watu wengine katika mujtama. Hakikisha kwamba siri za mtu zinabakia kuwa ni siri. Amekwambia in confidence, katika siri, katika faragha. Wewe kwa nini unakuja unazimwaga katika hadhara? Kwa kweli ni jambo ambalo si zuri. Kitmanu siri, kuzificha siri, kuwekeana siri ni jambo la kheri. Ni lazima tuwekeane siri, na mtu mwenyewe ni lazima siri zake ahakikishe kwamba zinabakia kuwa ni siri. Wala tafdhahni bikhafiyi mattala'ta alayhi min sirri wala tuajilni biuqubati ala ma amiltuhu fi khalawati min sui fi'li wa isaati. Katika dua Kumail, Imam Ali anazungumza hivi na Mwenyezi Mungu, na wala usinifedheheshe, usinifedheheshe kwa kuzitoa zile siri ambazo wewe umezijua niliyotenda mimi mambo haya katika siri. Kuna mambo nimeyatenda mimi katika siri, usije ukaje ukayatoa. Na hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye anastiri. Wayasturu alayya kulla auratin wa ana asih, yeye ananifichia aibu zangu katika dua iftitah, na mwezi wa Ramadhani huu unakuja, dua nzuri sana. Na wewe unanifichia aibu zangu hata kama mimi ninakuasi. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni hii. Imama anasema usinifedheheshe mbele za watu. Tumuombe Mwenyezi Mungu asitufedheheshe, si hapa duniani bali kesho akhera, kwa sababu ile siku ile ni siku ya fedheha. Hakuna kitakachokuwa kinafichika. Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu atakitoa, kila kitu kitakuja, kwa sababu itakuwa ni mambo yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tujizatiti kabla hatujafika kule, tuhakikishe kwamba siri zetu zimehifadhiwa, na uhakikishe kwamba hakuna mtu anayejua siri yako hata mmoja. Yale unayotenda wewe katika siri usiyatoe ukamwambia mtu. Ndugu yangu, na wewe usitake kujua maisha ya ndani ya mtu, kwa sababu kuyajua maisha ndani ya mtu ni kutaka kuzijua siri zake ambazo wewe mwenyewe hataki zitoke. Usiingie katika maisha ya ndani ya mtu, mwachie mtu maisha yake binafsi. Una shida gani wewe katika maisha ya mtu binafsi? Amekula nini, amevaa nini, anaishi wapi, anafanya nini? Yaani usitake kujua katika mambo ya mtu ya ndani, kwa sababu unajipa amana kubwa. Lau utajua, ni wajibu kwako kuificha, na kama huwezi kuificha, basi adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali, inakuwa inakusubiria. Tuendelee na mazungumzo haya katika kipindi kinachokuja. Ewe ndugu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.